Na mtazamaji, mbali na hayo, huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya afya duniani hapo jana, wenyeji wa kijiji cha Segero, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia, wamepata afueni. Hii ni baada ya serikali ya kaunti hiyo kuzindua zahanati mpya ambayo inanuiwa kuhudumia zaidi ya watu 5,000. Robert Malala na mengi.
Na wakazi wa kijiji cha Segero, juhudi za kupata huduma ya afya imekuwa kitendawili kikubwa, ikizingatiwa kuwa wamekuwa wakilazimika kusafiri kwa zaidi ya kilomita 10 kuelekea mjini Nambale au kilomita 15 kuelekea Mukura Teso Kusini, hali ambayo ni changamoto kubwa haswa kwa kina mama wajawazito. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya kusimamia zahanati hiyo Athman Nyongesa na Mary Letisha, wamepongeza serikali ya kaunti ya Busia huku wakiitaka kuhakikisha kuwa zahanati hiyo ina vifaa vinavyohitajika kuendeleza shughuli za matibabu.
Nadhani kwa kufunguliwa hii zahanati, nadhani mimi kama chairman nimefurahi sana, kwa sababu community hapa walikuwa wakisumbuliwa sana kwa mwendo mrefu kutoka hapa wakienda mpaka Nambale, ambapo sasa huu mwendo umelipa boda, unaenda huko unapata ya kwamba umekaa mpaka karibu saa 8 hujapata lunch, umetoa pesa umelipa boda, unapata ya kwamba express unaenda, lakini dawa unaenda kupata tu pengine kama Panadol. Lakini vile tuko hapa hivi, unatoka tu hapa nyumbani kama umekula, unakuja tu hapa bila hujagharimia chochote. Ama saa zingine unapata ya kwamba ako mjamzito ama usiku amekuwa na labor pain, sasa kupata transport inakuwa shida. Sasa kumtoa hapa mpaka Nambale tulikuwa tunapata huduma, ama Teso upande wa Mukura huko.
Upande wa afya, sisi kama kina mama tumekuwa na mwendo mrefu, of which ingewezekana kwamba saa zingine unalemewa hiyo fare ya kwenda Nambale, unalemewa hiyo fare ya kwenda Amukura, lakini sasa kwa sababu ya hii facility imeletwa karibu, tunashukuru sana.
Kulingana na afisa mkuu wa idara ya afya katika serikali ya kaunti ya Busia Dr. Isaac Omeri, licha ya zahanati hiyo kuchukua muda mrefu kukamilika, wenyeji wa eneo hilo kwa sasa wamepunguziwa mzigo wa kusafiri na gharama ya kutafuta huduma za afya.
Hii zahanati ilianzishwa karibu takriban miaka 10 iliyopita na imechukua muda kidogo kuweza kutumikia watu wa hapa. Siku hii ya leo tumekuja kukuwa na inspection ya hii facility. Tumeona kwamba kuna vitu fulani ambavyo tuko navyo hapa tayari. Siku hii ya leo tumeambia sub-county team yetu ya health kwamba wako huru kuweza kupatia huduma za afya kwa watu wetu wa eneo hili kupitia kwa hii zahanati. Hii zahanati inaweza kuhudumia watu zaidi ya 5,000 kwa maana sub-county yetu ya Nambale iko na 15,000, more than 15,000. Kwa hivyo area hii almost 15,000 people ambao wako karibu hapa ambao wanahitaji huduma. Kwa hivyo tunajua kwamba tukianzisha hii zahanati itaweza kupunguza mzigo kwa wakazi wa hapa ambao inawabidi kwenda kutafuta matibabu kule Nambale na wengine wanaenda hadi kule upande wa Amukura kwa ajili hizo zote ni sehemu mbali sana kutoka hapa. Kwa hivyo inatakana iweze kuanza kuhudumia watu wa hapa.
Aidha, Dr. Omeri amefichua kuwepo na mikakati ya kuongeza wahudumu wa afya na miundo misingi ili kuweza kuhudumia wenyeji ipasavyo.
Siku hii ya leo tumeweka hapa wauguzi wawili, kwa maana hii ni zahanati. Kisheria inatakana ikuwe inaongozwa na muuguzi, na serikali yetu imeweza kupost hapa wauguzi wawili, na hii facility imepitia ile mpango ya kuwa gazetted, iko officially gazetted. Na pia jambo lingine ni kwamba imeanza kupokea pesa kutoka Danida, anza kupata hizo pesa ambazo zitasaidia kwa operations and maintenance. Wakuje hapa wapate huduma. Huduma ambazo zinapatikana ni kama vile outpatient services, mambo ya pharmacy, tuko na madawa, na pia mambo ya huduma ya uzazi, kuna pale delivery area. Wakati mtu amelemewa anataka kujifungua, unaweza pia ukapita hapa. Na jambo lingine ni kwamba ile upimaji wa watoto na wamama inaitwa Child Welfare Clinic and MCH, Maternal Child Health na ile Child Welfare Clinic. Kwa hivyo hawa watu kama wamama wakitaka kupima, wamama wajawazito wako huru kuja hapa kuweza kupimwa.
Mbali na hayo, afisa huyo amesema kwa kupitia kwa mpango wa afya kwa wote, yani Universal Healthcare, wamenuia kuboresha zahanati zote katika kaunti ya Busia ili kuhakikisha kwa wenyeji wanapata huduma karibu na makwao.
Vile tunavyojua kwamba tuko katika ile wakati tunataka kutekeleza ule mpango wa Universal Health Coverage, na zahanati ni one of the levels, the essential levels. Ukitoka kwa ile community unakuja kwa zahanati ambayo ndio level 2.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Huku mtihani wa kidato.